Wazazi wangu wakiona hii kitu wanaweza wakazimia eti na hawajaniona, wanaweza wakafa eti kwa pressure.
Mwanamke aliyejitambulisha kwa jina la Jackline Lauwo mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Ngaramtoni mkoani Arusha, amedai kuwa amejeruhiwa kwa kumwagiwa kimiminika kikali sehemu mbalimbali za mwili wake akiwa kwenye usafiri wa pikipiki akitokea kazini kwake mkoani humo. Mwanamke huyo akizungumza na vyombo vya habari akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, ameeleza kuwa mnamo Juni 6 ya mwaka 2024 majira ya saa 2:30 usiku akiwa kwenye usafiri huo, watu wasiojulikana walijitokeza ghafla na kumwagia kimiminika kikali na kumharibu zaidi sehemu ya mapajani na usoni. Aidha, baada ya Jackline kuzungumza kwa sekunde 30 juu ya tukio hilo, uongozi wa hospitali hiyo licha ya kuwa na taarifa ya uwepo wa waandishi wa habari katika chumba hicho cha VIP alipolazwa mwanamke huyo, uliingia ghafla na kutaka mahojiano hayo yasitishwe haraka kwa madai ni maelekezo ya afisa mmoja wa jeshi la polisi aliyemleta mahali hapo.
Naitwa Jackline Lauwo, mkazi wa Ngaramtoni Redio. Kwa tarehe 6 mwezi wa 6 saa 2:30 nimetoka kazini. Nikiwa kwenye toyo, kuna watu walikuja ambao siwafahamu, walikanimwagia tindikali.
Nani?
Shida kwa hapo. Hapo kwa hapo.
Jamani, naomba niwastopishe kidogo.
Ndio.
Nimewasiliana na polisi Gwakisa mwenyewe.
Ndio.
Nimesema mje hapa kwa kibali. Na Gwakisa mwenyewe ndo alimleta huku, tafadhali.
Yaani kwamba tuombe kibali kwa Bwakisa.
Wake, yes.
Kadhalika, waandishi wetu hawakuishia hapo, wamemtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justine Masejo, ambapo katika mahojiano yake amekiri kuwepo kwa tukio hilo.
Kuna taarifa ya binti moja kumwagiwa maji ambayo tunadhani aidha ni ya betri au nini. Mpaka sasa hivi bado anaendelea na matibabu, lakini pia kuna watu kadhaa tulikuwa tumewashikilia kwa ajili ya kuwahoji, lakini pia tunashirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kwa ajili ya hatua zaidi, wakati bado tunaendelea na uchunguzi wa shauri hili, ingawa kuna watu kadhaa tumewashikilia kwa kuwahoji.
Ndio.
Hii ni Swahili Media, langu jina ni Irene Moga. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.